Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Rasmi za Simba kwa ajili ya msimu ujao wa ligi ndani na kimataifa. Ataeleza jezi zinapatikanaje, ataeleza uzinduzi utafanyika lini, utakuwaje na kila kitu. Fred mwenyewe yuko hapa namuona, lakini pia tuko na Whozu. Whozu ni miongoni mwa yeye ana tukio lake la kipekee ambalo ni miongoni mwa zile hamasa za kuelekea katika Simba Day. Kama unavyofahamu, miaka yote Simba ilikuwa inafanyika Simba Day, lakini kutokana na mafanikio ambayo Simba imeyapata kwenye mashindano ya kimataifa mwaka huu sherehe zimesogezwa mbele. Kwa hiyo huko nyuma tulikuwa tunatamba mwezi wa 8, mwaka huu kuanzia Mechi Simba ndio itakuwa inatamba. Kwa Septemba ni mwezi wa Simba, tuchukulie kwamba huu ni mwezi wa Simba, na leo ndio tunaanza rasmi na tunaanza na Fredy Vunjabei. Kwa hiyo Whozu sikia jambo la kipekee kabisa, na mtaona namna ambavyo Simba inapiga hatua katika hatua mbalimbali. Lakini pia kuna Mwijaku, mwandishi mwanafamilia ya Simba na mwanafamilia pia ya Vunjabei, na atakuwa na mambo yake hapa ya kuzungumza. Kwa hiyo bila kupoteza muda sana, naomba nimkaribishe Fred, yeye leo ndio nyota wa mchezo, aje hapa aelezee kuhusu uzinduzi na jezi na kila kitu, alafu tutaruhusu maswali kutoka kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo karibuni sana. Nashukuru kunisikiliza. Fred, karibu.
Habari za mchana, saa 6 tayari. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Fred, hiyo kofia inaziba
Sasa hivi nimevaa kulingana na umri wangu.
Hatujakataa.
Asante. Tusichelewe. Kwanza naomba niombe radhi waandishi wa habari, tumechelewa kidogo, kulikuwa kuna mambo tunaweka sawa, lakini pia niwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kwa jambo ambalo hili linahusisha Simba pamoja na Vunjabei. Niwashukuru sana. Lakini pia nafahamu kwamba kumekuwa na hamu sana mitaani kwa mashabiki wa Simba na ambao sio mashabiki wa Simba, wanataka na wanatamani kujua jezi za Simba kwa msimu huu mpya 2021 2022 zitakuwaje. Kama tulivyosema awali wakati tunasaini mkataba na Simba kwamba mkataba wetu ndio mkataba mkubwa kuliko mikataba yote kupata kutokea Afrika Mashariki na Kati. Mkataba wenye thamani ya bilioni 2. Hii maana yake ni kwamba hii ndio kuuza jezi pamoja na zile merchandise zingine kubwa, kwa sababu tulishukuru kwamba kampuni ya Vunjabei inamilikiwa na kuongozwa na vijana wote, mabingwa wameamua kutuamini vijana. Sasa kama nyinyi vijana, naona wengi hapa ni vijana, endapo sisi tutakosea, maanake tutakuwa tumeshindwa kuwa wawakilishi wazuri wa vijana walioko leo Tanzania. Sasa kupitia biashara hii ya Simba na Vunjabei, sisi tunaenda kuwapa heshima organization zingine kubwa duniani, Tanzania ziweze kuamini vijana, kwa sababu sisi ndio taifa la leo, hili ndio taifa letu sisi sahizi. So wengi wamekuwa wakitamani kujua design. Naona kuna design zinaonekana kama zimeliki kwenye mitandao, inaonekana kama kuna zingine zina mambo mengi mengi na nini, kwamba zinatengenezwa mbaya, zinashindanishwa na design za clubs zingine, lakini ukweli ni kwamba hakuna design yoyote ambayo tumeitengeneza na ambayo ilipitishwa na kamati yetu ya kutengeneza jezi ambayo mpaka sasa imeonekana mtaani. Kwa nini? Sabuni wa zamani. Na sasa tunaenda kuzindua kitu kipya. Kwa hiyo ile test yetu tunataka kwa mara ya kwanza ionekane kwenye macho yenu kuzindua jezi. Kwenye biashara kuna issue of secret. Kwa hiyo tulikuwa tunaificha isionekane. Biashara imefanywa, kutengeneza jezi nyingi sana na zote tunazo, zimefanywa photoshoot na hamwezi kuiona mpaka siku ambayo tutaitangaza rasmi. Tunaenda kuzindua jezi zetu mpya za msimu. Na niongelee kuhusu launch. Launch itafanyika ya aina mbili. Tutafanya ambayo tunaita event launch kwamba Jumamosi kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 3 usiku.
Na tutakuwa tuko live kupitia Azam TV. Kwa hiyo yule aliyepo nyumbani, uko Mwanza, uko Mbeya, uko wapi, tune Azam TV pale kuanzia saa 1 jioni, utaona jezi zetu zikoje, utaona mbwembwe za vijana na utaona mambo mengi. Kwa issue ya digital launch pia tumetengeneza kwa ajili ya kimitandao. Nadhani dunia saizi inahama, tuko kwenye digital business pia, watu kwenye mtandao, jezi zitakuwepo, uzinduzi utakuwepo. Kuna baadhi ya digital billboards zitaonyesha uzinduzi wa jezi yetu. Kwa hiyo kama uko mtaani ulikuwa unayumba Kariakoo, angalia digital billboard, unaweza kuona pia live mubashara kabisa jezi zitaonyeshwa pale. Kwa hiyo naomba nitangaze rasmi kwamba jezi ya Simba kwa msimu wa mwaka 2021 2022 itazinduliwa tarehe 4 Jumamosi hii saa 1 kamili jioni. Sasa kuhusu event itakuwaje? Ni kwamba itakuwa ni kama corporate dinner tu. Tutaalika baadhi ya wadau, tutaalika viongozi, tutaalika wadau wa mpira TFF na wengineo, tutaalika waandishi wa habari, tutaalika watu mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa ni invitees only, ni wale walioalikwa tu, kwa sababu ni wale wachache ambao tutawaalika watakuja, ila wewe uliyekaa nyumbani, kaa na kingamuzi chako Azam TV, utaona safi kabisa, utaona kila kitu. Na kwenye event yetu kutakuwa kuna mambo mbalimbali. Kutakuwa kuna entertainment, kutakuwa kuna stand up comedy, kutakuwa kuna vitu mbalimbali tunavitengeneza, nisimalize utamu wote hapa, lakini tunatamani pia waandishi wa habari mtusupport siku hiyo, tunawakaribisha na waandishi wote ambao mnataka kuwepo siku hiyo kuanzia saa 4 Ijumaa asubuhi, mje duka la Vunjabei branch ya Sinza madukani pale, ndio tutakuwa tunatoa permit ambazo zitawaruhusu nyie kuingia kwenye event. Na msimamizi baada ya hapa tutawapa utaratibu, msimamizi wa hizo permit zenu atakuwepo, yuko hapa hapa, tutatoa utaratibu baada ya hapo. Pia kutakuwa kuna speech mbalimbali kutoka kwa wadau. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali kuhusu Simba, na kama sasa mnajua tunaelekea kwenye Simba Week na Simba Day. Kwa mambo mbalimbali yatajibiwa siku hiyo. Tutakuwa tunaongea vitu vingi kuhusiana na counterfeit, vipi tunaenda ku control fake zisiwepo mtaani na vipi tunaenda kuibadilisha sasa klabu yetu kuwa ni klabu ya biashara zaidi, ambayo tunaita event launch, kwamba Jumamosi kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 3 usiku, na tutakuwa tuko live kupitia Azam TV. Kwa hiyo yule aliyepo nyumbani, uko Mwanza, uko Mbeya, uko wapi, tune Azam TV pale kuanzia saa 1 jioni, utaona jezi zetu zikoje, utaona mbwembwe za vijana na utaona mambo mengi. Kwa issue ya digital launch pia tumetengeneza kwa ajili ya kimitandao. Nadhani dunia saizi inahama, tuko kwenye digital business pia, watu kwenye mtandao, jezi zitakuwepo, uzinduzi utakuwepo. Kuna baadhi ya digital billboards zitaonyesha uzinduzi wa jezi yetu. Kwa hiyo kama uko mtaani ulikuwa unayumba Kariakoo, angalia digital billboard, unaweza kuona pia live mubashara kabisa jezi zitaonyeshwa pale. Kwa hiyo naomba nitangaze rasmi kwamba jezi ya Simba kwa msimu wa mwaka 2021 2022 itazinduliwa tarehe